Zungumzia mashabiki wa afya timu ya Simba Sports Club, kwa maana ya Simba ilipo basi na hao wapo. Huwezi kuacha kutaja jina la Baby Mary. Yuko hapa tayari katika uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kusubiri mbungi kati ya Coastal Union dhidi ya Simba majira ya saa 10. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza. Nikukumbushe habari za K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kusahau njoo Kariakoo 20 na 20 wanauza viatu bora sana vya aina vyote, vya aina zote, lakini pia wanauza nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti wa kwa Idrisa. Bana Baby Mary, wewe kweli unaifia timu?
Yes, niko live mapema.
Yaani kwa maana timu Simba ilipo wewe uko hapa.
Ndio.
100%.
100% mpaka na pointi 5 inazidi.
Sawa, tuambie leo tunasubiri masaa machache sana kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union majira ya saa 10. Tumeshuhudia jana mazoezi, ulikuwepo pia. Kuelekea sasa masaa machache, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yeah, cha kwanza tunatarajia mchezo mzuri wa kuvutia sana. Kila timu naamini imejipanga vizuri. Simba iko vizuri. Kwanza katika mchezo wake uliopita dhidi ya Polisi Tanzania tumeweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo ina ile hari ya kwenda kuanza katika mchezo huu unaofuata. Lakini Coastal Union ametoka katika majonzi kidogo. Mchezo dhidi ya Azam kapoteza, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kapoteza. Kwa hiyo naamini leo atakuwa amekamia sana, hata kubali Giant Simba Sports Club aje achukue pointi 3 ndani ya Mkwakwani. Lakini hilo halimaanishi kwamba sisi tutarudisha hatua nyuma kuzikwepa hizi pointi. Kwa hiyo naamini utakuwa tu mchezo fulani wa kuvutia. Kikubwa tunahitaji tu ball litembee, mpira lionekane. Naamini uwanja ni mzuri japo leo mvua ilinyesha, lakini mpaka sasa jua kidogo limeweza kuachia. Hali inaenda kuwa nzuri. Kuna masaa takriban 4 au 5 kuelekea katika mchezo. Uwanja utakuwa tayari ushakuwa fiti. Hali ya hewa ni nzuri, ni sisi tu mashabiki sasa kama mchezaji.
Hivi Baby Mary, wanasema kwamba mvua ikianza kunyesha nyesha asubuhi ile, basi ndio kwamba mnyama lazima auwe hiyo siku.
Hiyo hamna hiyo. Hayo ni mazungumzo tu katika habari, lakini mimi naamini hayana nafasi. Kwa sababu hata mara nyingi mechi za Dar es Salaam mvua inaweza kanyesha mwisho wa siku tukasuluhu, mvua inaweza kanyesha mwisho wa siku tukapoteza mchezo. Kwa hiyo yani naamini hivi ni viashiria tu vya hali ya hewa, havihusiani kabisa na mpira. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tunatarajia mpira mzuri. Pep Guardiola mnene Juma Mgunda amerejea nyumbani. Ametokea katika timu ya Coastal Union kuja Simba Sports. Kwa naamini kuna vitu fulani anavielewa kuhusiana na huu uwanja. Kiufundi, kitaalamu, mpaka yeye mwenyewe jinsi ya kuwaelekeza wachezaji hapa ni sehemu ya aina gani, yule mzaliwa ameishi, amecheza. Kwa hiyo ana vitu vingi. Kwa hiyo naamini mchezo wa leo kwa upande wetu tuna advantage kubwa sana kupata pointi 3 na magoli ya kutosha.
Augustine Okrah amerejea kikosini, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe amerejea kikosini. Unadhani mabadiliko yatakuwaje? Lakini pia uliwamisi kiasi fulani kuelekea katika mchezo michache ambayo walikosekana.
Ya, mabadiliko yatakuwa mazuri kwa sababu mchezo uliopita tulimkosa Mohamed Hussein, tulimkosa Augustine Okrah. Kwa hiyo naamini leo hii Okrah katika nafasi ya kiungo itaenda kukaa vizuri. Pia tuna mchezaji Kanuti naye anazidi kuwa fiti katika dimba la katikati pale, unajua ameshakuwa kama muhimili wa timu. Mzamiru Yassin. Kwa hiyo naamini wale wakija wakiingia katika kikosi wataenda kushagiza kidogo. Wataenda kufanya mpaka yule mwamba Triple C, mwamba wa Lusaka azidi kusambaza zile pasi zake za upendo vizuri. Pia mastrika yetu akiwemo Moses Phiri mbele waweze kupata zile pasi na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo kikosi kitakuwa beta sana.
Watu wa Tanga wanasemaje kwamba Juma Mgunda aliwasaliti akaondoka Simba, na wao wanamkataa na watamfundisha kwamba mtoto akirejea nyumbani mzazi huwa anamfanyaje?
Mimi naamini Juma Mgunda yeye ni mzazi. So mtoto, watoto waliwaacha, mzazi akaondoka. Aliwafundisha na mimi aliwaelekeza vizuri. Akaondoka, sio kwamba aliondoka kwa kuacha, bali kuna unapotoka Coast na kwenda Simba Sports tayari kuna daraja fulani unalivuka. Na mimi leo anakuja nyumbani, hatofanya kama kisasi kulipizana, na mimi atafanya kama mchezo wa fair play kwamba niliondoka Coast lakini leo narudi nyumbani kwamba mimi mwalimu wenu nilitoka, nilienda kuendeleza soka sehemu nyingine, lakini nimerudi kivingine. Na nimerudije? Kwamba tayari ninaendelea mbele zaidi, sirudishi hatua nyuma, bali naendelea kwenda mbele. Atachukua pointi 3 na kingine tu ataomba radhi kwa sababu yule ni mzawa na mzaliwa hapa.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo msimamo uko pale, unadhani kuna siku Simba itafanya vizuri na kurejea katika nafasi yake ya kwanza kama ambavyo misimu miwili nyuma ilikuwa ikifanya hivyo?
Ya, ni swala la muda tu, tunahitaji kurudi katika nafasi ya kwanza kuongoza ligi. Kwa muda mrefu naamini hatujaongoza ligi kwa sababu pia wapinzani wetu nao walikuwa wa moto sana, lakini juzi naona kidogo unbeaten imeaga dunia. Kwa hiyo kuna ka advantage fulani tayari zishaanguka pointi 3. Hizo zingine zilizosalia naamini sisi wenyewe kupambana na kuendelea kuzipata. Mpira wa miguu na matokeo katili sana. Hauwezi kuutabiri ukatabirika siku zote.
Siku lazima ukuangushe. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea. Kikubwa tu ni kikosi kupambana, benchi la ufundi na viongozi, timu ende kufanya vizuri, kila mechi ipate pointi 3. Na mimi kila mechi ipate pointi 3 ndio itakuwa focus yetu ya sisi kwenda katika kuongoza ligi.
Kwamba Baby Mary na wewe ulikuwa mkereketo wa ile unbeaten 49.
Yaani ilikuwa inanikera kila mechi birthday. Mimi nilikuwa sielewi kabisa.
Ulikuwa unateseka, unakonda.
Yaani nilikuwa nateseka kwa sababu mnapokuwa una wapinzani alafu wenyewe kila siku wanashinda, na hiyo kuna mechi kadhaa ulishapoteza moja, nyingine umesuluhu. Kwa kuna nafasi tunahitaji ushindani mkubwa. Yaani muachane pointi 1, pointi 2. Kidogo ligi inaweza kunoga. Na mimi hata vilabu vidogo nao vinatupa chachu zaidi. Unakutana na timu ndogo, timu zinapambana sana. Kila timu inahitaji matokeo kama vile alivyofanya EF. Hatukutarajia kama ndio ataenda kuua ile unbeaten. Kwa sababu kwanza alikuwa katika kuburuza mkia katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kaenda kufanya makubwa kumwangusha Giant kwa kumharibia ile unbeaten ya 49 kuelekea ya 50. Amefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo kuna kitu fulani inatuonyesha kwamba hii ligi yetu ishakuwa ya ushindani, sio tena ya timu mbili au tatu tu katika ligi. Na inapendeza kwa sababu unapocheza boli litembee, lakini mpira tuone na ile burudani. Tunalipa tiketi zetu, viingilio, tunahitaji kuona burudani. Tunahitaji kuona tu ushindi wa makando kando. Tunataka boli litembee, mpira uonekane, tu enjoy soka.
Sawa, mchezo wa leo mkicheza unakuwa umetimiza jumla ya michezo 15. Pengine una lolote la kuzungumzia hii michezo 14 ambayo imepita, kwa sababu ni mchezo ambao unamaliza duru la kwanza, tuelekee katika duru la pili.
Ya, nikizungumzia michezo yote iliyopita, naamini mwanzoni tulivyoanza ligi timu haikuwa vizuri sana kwa sababu naamini usajili mpya nao ulikuwa mwingi, wachezaji walikuwa bado hawana muunganiko, lakini pia wameweza kupambana. Tumepoteza pointi 7 katika duru la kwanza. Naamini leo mchezo wa kumalizia duru la kwanza utakuwa mchezo wa kutufungia duru la kwanza vizuri. Tunahitaji pointi 3. Zile 7 tukaangalia katika duru la pili tunaenda kuzikava vipi. Wachezaji tu wazidi kupambana, wajitoe, wawe na morali. Sisi kama mashabiki tunawaahidi kwamba tutawasapoti kila ilipo, tutakuwepo. Hatutokuwa nao, japo kuna siku nao ni wanadamu, mistake inatokea, hawaamki vizuri kila siku, lakini sisi bado tutawaombea dua, kwa sababu pia haya mambo usipomshirikisha Mungu, na mimi sisi ni wanadamu, miili haiwi sawa kila siku. Tulihitaji kocha fitness, tumempata na tunaona kidogo wachezaji wanaendelea vizuri, majeruhi yanazidi kupungua katika timu. Kwa hiyo kikubwa dua tu, naamini duru la pili tutafanya vizuri. Leo tunaenda kumaliza duru la kwanza vizuri. Kikubwa pointi 3 ndani ya dakika 90 dhidi ya Coastal Union. Haya mengine ni ziada tu katika duru la pili.
Mchezo wa Polisi Tanzania, Moses Phiri Jenerali alipiga saruti mara mbili. Leo atapiga ngapi?
Mwamba. Leo yani ikiwezekana hata mara 3. Kikubwa tu ni wale wasambaza pasi za upendo, viungo washambuliaji wale wa pembeni wale kuzisogeza. Na mimi striker mzuri, yuko makini, akipata nafasi anazitumia. Mistake huwa zinatokea mara moja moja, lakini katika uwanja wa Coast na mimi leo hatoniacha salama, lazima anipe zawadi. Yes.
Kwamba mara tatu atapiga saruti.
Yani mara 3 anaweza akapiga saluti, bado hajauchukua mpira. Mpaka sasa hivi anakimbilia kiatu, ila mpira bado hajauchukua. Mimi nataka aanze na mpira afu kiatu utakuta mbeleni.
Asante.
Thank you.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.